Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikifahamu kuhusiana na pro traders, wanafanya scaling out, wanaweka position mbili then position moja wanachukua faida ikifika sehemu fulani and position nyingine wanaiacha, na ni pro. Then kwa nini wewe kama unahitaji kufikia hatua ya pro usifanye scaling out? Chagua upande ambao unahitaji kwenda, na kitu hiki losers hawakijui and winners wanakifahamu na wanakifanya. So before hatujaendelea, nahitaji upitie video hizi, kaangalie money management, nenda kaangalie forex risk, kaangalie how to use the ATR video. So hizi ni video ambazo na recommend kaziangalie kabla hujaangalia video hii, kwa sababu nahisi kama vile nitakuchanganya kidogo au nitakuwa nimekuacha sehemu. So kapitia video hizi then come kwenye video hii. Okay, let's move on. Kwenye video hii tutaenda kuona ni kwa nini ufanye scaling out na ni kwa nini asilimia kubwa ya watu hawafanyi. Vile vile usijali, nitakuonesha ni kwa namna gani utafanya scaling out. So let's go. And naomba mnielewe kitu fulani. Kisaikolojia kufanya scaling out ni vigumu kwa sababu binadamu tumeumbwa na tamaa, tumeumbwa na kutaka kitu fulani, tumeumbwa na kuimagine vitu vya mbele, vitu vizuri. So kufanya scaling out inakuwa kidogo ni vigumu kwa watu baadhi. So na ni moja kati ya njia ambayo ukifanya utafanikiwa. Hivi let's say mnakumbuka kipindi cha Bitcoin. Bitcoin ilikuwa ni cryptocurrency ambayo asilimia kubwa watu waliingia wakaweka fedha zao wakawekeza kwenye Bitcoin. Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo, ndio sawa. Lakini asilimia kubwa watu waliweka wakadhani kwamba Bitcoin ikifika sehemu fulani, then wakafikiria tena ikifika sehemu fulani juu zaidi maisha yatakuwaje, tena wakafikiria ikifika sehemu fulani juu zaidi maisha yatakuwaje. So mtu anawekeza sehemu hajaweka ni sehemu gani, hana mpango wa kuchukua faida inapofika sehemu fulani. Yeye anachofanya kwamba anafikiria kisaikolojia kwamba ikifika kiasi fulani, je ikifika zaidi ya hapo ilipofika, je ikifika zaidi hapo ilipofika maisha yatakuwaje? So kwenye kitu kama hiki huwezi ukafanikiwa kama hufanyi scaling out, hauchukui nusu ya faida yako kwenye kitu ulichowekeza, kamwe huwezi ukafanikiwa, maana vitu vinaweza vikaenda tofauti na ambavyo umefikiria. Let's say uliowekeza kwenye Bitcoin, kama hukuweza kuchukua faida pale ambapo ilikuwa karibia dola 20 na kitu huko, dola 20,000 na kitu, sasa hivi imeshuka kwa kiasi kikubwa. So bila shaka kama ulinunua kwa hela zaidi ambayo thamani yake sasa hivi iko, una hasara. So hakuweza kufanya scaling out, na ni kitu ambacho leo nataka nikakuoneshe na nikakupe, nadhani kitakusaidia kwenye trade zako unapoenda kufanya forex. Okay, let's say kuna kitu tunafanyaga, ndio sawa. When ninapofungua trade fulani ninafahamu how to manage my losses. Ninakuwa na limit kwenye loss, nasema kwamba hapa point hii itakuwa ndo stop loss yangu. Lakini vipi kuhusu ushindi? Vipi kuhusu ushindi? Na kwenye ushindi inatakiwa uwe na limit pia. Usiwe na tamaa, usiwe na tamaa unapowekeza sehemu, labda let's say usiwe na tamaa, inatakiwa una mpango kwamba inapofika sehemu fulani lazima nichukue faida kiasi fulani, then niache endelee, ili kama itaendelea kwenda juu zaidi basi zile faida nizipate. So video hii inalenga kuongelea swala hilo and why we are here. So let's go moja kwa moja nikaoneshe. Guys, tumeshajifunza namna gani ya kuingia kwenye trade. Tumeshajifunza namna gani ya kuingia kwenye trade. Kwanza kabisa inatakiwa ufahamu risk yako. Fahamu risk.
Una risk kiasi gani kwenye akaunti yako? Tulisema kwamba ni 2% kwa kila trade, percent of account. Kama hujaona, nenda kaangalie video ya risk ya hapa hivi. Go and watch this video, itakusaidia. Nimeelezea vizuri zaidi jinsi ya kufahamu risk yako. So let's move on. Ukishafahamu ni kiasi gani una riski kwenye akaunti yako, and namba mbili, okay, ukishafahamu ni kiasi gani una riski, then namba mbili unafungua nusu mbili. So utaweka trade mbili ambazo ni nusu. Kama ulikuwa una risk, let's say una risk $10 kwa trade kwa currency pair moja, unapofungua nusu mbili inamaanisha uta risk $5 kwa kila position. Bila shaka tumeelewana hapo. Then hatua namba nne, hatua namba tatu, utaweka stop loss. Stop loss yako, utaweka stop loss kwa kila position. Number 4, utaweka take profit, utaweka take profit kwa trade moja, kwa position moja moja kati ya hizo mbili mbili ulizofungua. Then baada ya kumaliza hapo, unaacha trade and run. And hii process naenda kuonesha ni kwa namna gani ninavyoifanya kwenye real market sasa hivi. So kama kuna kitu nimekuacha hapa, sidhani kama kitakuwa kigumu kwako. So let's go to my chart tukaone ni kwa namna gani unafanya scaling out. Unafahamu riski kiasi gani kwenye trade hiyo, unaweka nusu, then unaweka stop loss kwa kila position, then unaweka take profit kwa position moja. So let's go see what this is. Go here. I'm using Oanda, natumia Oanda. Hii ni best, nafanya demo, nataka nione. Ni platform nzuri ya kutradia kwa sababu inakupa choice au inakupa options nyingi za kufanya. So nakushauri tumia Oanda, fanya demo, angalia ni kwa namna gani wanatoa huduma zao. So let's say nina trade hapa kwenye hii pound dollar. Let's say nataka kwenda short, so lazima nijue risk naenda kurisk kiasi gani. As the first step, nina balance ya dola 100,000. So asilimia mbili ya dola 100,000 lakini Oanda wenyewe wanakukalkulatia kabisa kama ukitaji. So is the best platform. So 100,000 dola 100,000 times 0.02. Okay, kwa kila trade nitariski dola 2,000. Kwa kila trade nitariski dola 2,000. So kwa vile nitaenda kufungua halves mbili, so nitariski dola 1,000 kwa kila position. Si tumeelewana hapo? Kwa kila position nitaenda kuriski dola 1,000. Ina maana ukijumlisha inakuwa ni dola 2,000 kwa currency pair moja. Si tumeelewana hapo? Kama hujaelewa jinsi ya kupata hii kufanya risk, angalia video ya risk, nadhani nimeelezea vizuri. So we move on. What I'm going to do, nitaenda kuweka position. Let's see, position hapa. Okay, Position mbili, nimefungua position mbili kama mnavyoona. Hii ndo namna ya kufanya scaling out, na position yangu nimesema nataka kwenda short. We are not reversal trader, so naangalia trend inavyoenda then na go. So ikifika hapa nataka kwenda short na sijajua naenda kurisk kiasi gani kwa kila trade, naenda kurisk kiasi gani kwa kila trade. So narudi kwenye calculator yangu, nimefundisha jinsi ya kutafuta pip value. So nitachukua risk, I'm going to risk $2,000 my stop loss. So nitafahamuje, nitajuaje naenda, nitapataje pips value? Utachukua riski ambayo ni 2% ya account yako, then utagawia kwa 1.5 ya ATR ya hiyo pair. Let's say tuangalie hii ATR yake inasoma ngapi sasa hivi, na hii ni Jumatatu. So let's see here, pound dollar, are you pound dollar? Here you are. Okay, let's see, let's put your ATR. Nifunze jinsi ya kutumia ATR, kaangalia video ya ATR utafahamu. Put it here. So ni 117. Hii ndio ATR tunavyosoma hivyo. So utachukua 117 times 1.5. Hii ndio stop loss yangu itapokuwa 175.5. So nitachukua dola 2000 gawia kwa 175.5. Hii ndio pip value. Kwa kila pip nitauza kwa dola 11.4. Hapa nime approximate, so usichanganyikiwe. Kwa hiyo itakuwa ni dola 11.4. Sasa ninaenda kufungua halves mbili. So ili nipate ni risk huku dola 1000 na huku dola 1000, hii pip value inabidi nigawe mara mbili. Ndio maana ya kuwa na halves mbili. So itakuwa ni kwenye dola 5, nadhani dola 5 na kitu. So what I'm going to do here, nitaenda hapa kwenye units, let's say put this, nitaangalia hapa chini kwenye one pip is equal to how many dollars. So let's put this 5.8, nataka iwe 5 point something, let's say 5 point, let's put 5.4 or whatever. So 5.2, let's put 5.2. Okay, kwa kila pip nitauza dola 5. So na hapa nitakuja niweke vile vile. Okay, so kila pip nitauza kwa dola 5 hapa. Kwa hiyo hii zikiwa kujumlisha, labda let's say trade ikaenda against me, ina maana nitapoteza 2% ya account yangu. The good news, siwezi kupoteza 2% kwa sababu nina exit indicator ambayo inanitoa. So kama hujaangalia video ya exit indicator, nenda kaangalie, inasaidia. So nimesha kila kitu sawa, naenda kuweka take, naenda kuweka stop loss kama hatua namba 2 inavyosema. Nimeshaweka 2 half trade, naenda kuweka stop loss kwa kila trade. So this is going to be, unaweza kuweka kwenye price au kwenye pips. So nitatumia kwenye pips kwa sababu nadhani njia rahisi, ila kwa price unafahamu kuweka. So stop loss yangu no, take stop loss yangu ni dola, ni pips 175.5, and here 175.5. So nitaenda kuweka take profit kwenye moja ya hii position. Take profit unachukua ATR times 1. Kwa kama ATR ni 100, basi times 1 inakuwa ni ATR 100. So hiyo ndo take profit yetu point. Hapa ATR ni 100, 17, so inakuwa ni 117. Hiyo ndio take profit yetu. So submit this. Okay, this stop loss must be low, quote one that point. Okay. Okay, tumeshafungua trade, tumeshafungua position ya kwanza ina run, then position ya pili tutaweka na yenyewe, tuta set stop loss yetu ni 175, so 75.5. Kama unaweza kuona hapo tutapoteza dola 900, let's say imekaribia, lakini siko vizuri kwenye math, ila it's alright. So utasubmit. Okay, kaanza kuona nina trade mbili hapa, nina position mbili za currency moja na nimefanya scale out. So hii ya kwanza itachukua nusu ya faida, nitaweka kwenye pocket yangu, mfukoni kwangu, then hii itabaki na run. Let's say inaendelea, labda let's say kuna trend, itaendelea ku trend, so will be my profit, pure profit itaingia mfukoni kwangu. Okay, umeshamaliza kufanya scale out, what's going on? Cha kufanya ukisha submit trade, you don't have to look at it. Hauna haja ya kuangalia, you are a day trader. Fanya mambo mengine, nenda kufanya vingine, ka spend time na family, kafanya mambo ya maana. So huna haja ya kuangalia, kwa sababu ukiangalia, ukiwa unaangalia angalia trade yako itakupelekea ufanye vitu ambavyo sio, itakupelekea kutrade kwa emotions, itakupelekea utoke kwenye trade. Weka trade, kisha submit kama hivyo, umefanya scaling out, ache run, ache run, njoo muda kama huo ulioingia kwenye trade, kesho yake angalia jinsi imefanya na utajua namna gani, kitu gani cha kufanya. Okay, let's move on. Baada ya kufanya scaling out, let's say hii trade ya kwanza imehit take profit yako. Hii trade ya kwanza imehit take profit yako. So what you gonna do next? Hii trade itabaki hapa ya pili ambayo ina run, uta move hii stop loss kwenye break even. Uta move hii stop loss pale ambapo ulibuy, uli sell. Let's say tumesell hapa, ulipoingilia kwenye trade hii stop loss uta move. So ukisha move stop loss yako kwenye break even, umeshaingiza faida kiasi fulani, nusu ya faida, then hii stop loss una move kwenye break even. Na ukisha move stop loss kwenye break even, kinachobaki sio kwamba utapoteza kiasi gani, bali ni kiasi gani utaingiza. Inamaanisha utakuwa una trade, wanaita ku trade free. Kwa hiyo ni kiasi gani utachoingiza, sio kiasi utachopoteza. Na hii trade ilobaki utaitumia, utaiangalia kwa kupitia indicator zilizokupa. Kuna exit indicator ya kutokea, so utatumia Heikin Ashi kama ni hujapata exit indicator. Vile vile kuna trailing stop. Video hii naiandaa ya trailing stop, so I will show you how to do this, but for today scaling out ni kitu muhimu na ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye kama unataka kufanikiwa. Tumeshaangalia ni kwa namna gani trends zina thamani kwa sisi trend traders. Kaangalia video ya ratios, nimeonyesha ni kwa namna gani trends zina umuhimu. So conclusion, fanya scaling out, maana ni kitu muhimu na ni kitu ambacho pro traders wanakifanya. Sasa huna sababu ya kuacha kufanya hivi, huna sababu ya msingi ya kuacha kufanya scaling out. And kaangalia risk video, then come hapa, kwa sababu nadhani kuna sehemu nimekuacha, kwa sababu moja kati ya video umezimiss. So nenda kaangalia risk video, then come uje uangalie video hii. And that's for today. Thanks.